Nimekutana na Nedy Music pamoja na Christianbella kwenye kumwaga shujaa muongoza njia Ruge Mutahaba viwanja vya Karimjee hapa Posta Dar es Salaam, na amesaidia kwa asilimia kubwa sana kwenye tasnia yetu ya burudani nchini, na wanayo ya kwao ya kuzungumza kuhusiana na taarifa za msiba na ambavyo wameipokea. Bella, pole na msiba kwanza.
Asante sana ndugu.
Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ulizipokeaje pia?
Nilikuwa natokea show Chunya, ilikuwa siku ya Jumatatu. Ilikuwa no Jumanne, ilikuwa Jumanne, ilikuwa Jumatatu, Jumanne ya. Ilikuwa siku ya Jumanne natoka Chunya naenda Mbeya airport nikiwa njiani usiku, lakini ilikuwa usiku. Naelekea Mbeya. Usiku saa moja moja saa 2 ndio nikapata taarifa. Yeah.
Kwa upande wako, toka msiba umetokea mpaka siku hii ya leo tunakuja kumwaga ndugu yetu hapa kabla kwenda kumpumzisha huko kwao Bukoba, umejifunza nini kama msanii kutokana na haya yote ambayo unayaona?
Kuishi vizuri na watu, sisi binadamu tunapita. Hii dunia sisi ni wapangaji ya, yani hujui leo wala kesho siku yako itakuwa lini. Haya yote tunafanya tujue kwamba tutaziacha, kama utajiri kama umaskini, tutazikwa bila chochote. Kwa hiyo sometimes tupunguze vitu ambavyo vifurahishi na Mungu. Tujitahidi pia kidogo kusogea karibu na Mungu, kwa sababu ukiona Boss Ruge hajauma muda mrefu, umeona, huwezi kujua siku moja tu kaumwa, siku ya pili kaondoka. Kwa hiyo kidogo tujitahidi kusogea karibu na Mungu, kwa hata kama tumezungukwa na mazingira ya dhambi, lakini tujitahidi kidogo kupunguza punguza yani mavitu vya kukera Mungu, kuishi vizuri na watu, yani vitu kama hivyo ambavyo nimejifunza sana kwamba nijifunze sana kuishi vizuri na watu, kusamee, yani vitu kama hivyo, kwamba maisha ni mafupi, anytime tunapita. Yeah.
Kuna familia ambayo ameiacha, familia ya THT, familia ya wasanii, familia yake ya kawaida, una nini cha kuambia kwenye kipindi hiki kigumu?
No, ukisema familia THT, familia sisi wote ni familia moja. THT na wasanii kwa ujumla, sisi wote tumepitia THT. Sio kama tulikuwa wasanii wa THT, lakini kila mtu kapita kwenye mkono wa Ruge. Kama wewe ni star Tanzania, hakuna star ambaye hajapita kuone pale ile nyumba ya THT kufanya labda mazoezi, kupewa ushauri ya show, kuandalie stage. Sisi wote ni wasanii wa Ruge. Asikwambie mtu, sisi wote ni tumepitia mkono wa Ruge. Sio mpaka wewe msanii wake, lakini tushapitia kwenye mipango yake. Kila mtu kapita kwa Ruge kwamba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi nenda, hivi na hivi na hivi na hivi nenda. Ndio maana wanamuita muonesha njia. Kwa hiyo sisi yani ametuachia madini, hatutamsahau, tutabaki kumkumbuka milele.
Nedy Music, namna ambavyo umemfahamu Ruge Mutahaba na namna ambavyo ameplay part kwenye muziki wako pia.
Babangu mzazi. Nikiwa nasema babangu mzazi namaanisha mtu ambaye nimekaa darasani kwake kwa muda wa mwaka mmoja na miezi kadhaa, na ni mtu ambaye amenielekeza mambo mengi yakiwa ya mziki pamoja na even lifestyle ambayo natakiwa kuishi kama msanii. Nimejifunza upendo, nimejifunza kuishi na watu pia vizuri, kwa sababu leo hii sina haja ya kujisifu kile ambacho nakifanya kwa mtu, lakini kama nitavifanya vitapendeza kwa watu, basi kesho kutwa kama sitakuwepo sifa zitatokea kwamba alifanya kizuri hichi na hichi, japo sisi ni binadamu, tuna mapungufu, tunakosea, lakini yote Mungu ndo anayajua. Tuishi kwa kupendana.
Sawa, nini kimebaki alama ambacho baba amekuachia kama mwanae?
Yani kile ambacho ameniachia, labda leo hii nikisema hata nikikutana na changamoto nyingi, nikikata tamaa nitakuwa nimemdhoofisha, kwa sababu kwenye muda ambao nilikuwa napata nafasi ya kuzungumza naye, kingi kilikuwa kinaniambia changamoto ndio mafanikio, unakutana nayo usije kukata tamaa. Kwa hiyo hilo nafikiri litakuwa ni ahadi yangu ambayo labda nilikuwa nimeiweka, ina maana hayupo, nisikatishe leo hii nikakutana na chochote kikanifanya mziki ni uache.
Lolote la kushare pia na Watanzania kwa ujumla, namna ambavyo umekiona hapa na unataka kuwaambia nini ambacho ungewaambia Watanzania?
Tupendane.